Wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Kama walivyokutambulisheni ndugu zangu, ni ndugu yenu Sheikh Bizimana Zubeir kutoka hapo jirani nchi ya Burundi, mkoa wa Bujumbura, kata ya Kanyosha, ndio naishi hapo. Ndugu zangu, tumekuja ni kwa ajili, hatuna mapya ambayo tunayaleta, hapana. Labda amekuja anakuja kutuletea mapya. Tunakuja kuleta yale yale, kwa sababu Qur'ani ni hii, hadithi za Mtume ni zile zile. Tunatumikisha ile kauli kwamba wadhakir, kumbusha. Kwa nini Mungu akusema alim waallim? Alisema wadhakir kwa sababu ni mambo ambayo tumeyasikia na tutayasikia na tutaendelea kuyasikia na mpaka sasa tunayasikia. Sasa kumbe kinachotumika ni wadhakir, kumbusha. Maana labda yale ambayo tutakuja kuyasema yalishazungumzwa sana tu hapa, lakini sasa acha tukumbushe maneno machache tu mafupi. Anazungumza mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri katika baadhi ya masuala ambayo aliyoulizwa, katika baadhi ya masuala aliyoulizwa, kwa sababu aliulizwa, ya Imam, ewe Imam, mbona tunakuona nafsi yako iko mutmainnun, manake imetulia, ina utulivu. Ni hakika kuwa hapa tunaishi hatuna utulivu, nafsi zinababaika, nafsi zinahangaika. Unaamka asubuhi nitakula nini? Unaamka asubuhi, tatizo letu sasa, mtu unakaa unafikiria vyenye utakula Ijumaa, Jumapili inayokuja. Vya leo haujajua kama utavipata huko, unawaza vya Jumapili inayokuja. Tuache akili za kizungu. Mzungu hujipangia maisha ya mwaka 2030 na akiwa na manufaa na akiwa na matumaini ya kufika huko. Muislamu usiwe na hiyo tabia ya kufikiria kufika 2002. Acha, fikiria ya leo, ya leo ikipita mshukuru Rabbul Izzati wal Jalal. Sasa Al-Hasan al-Basri wanamwambia kwamba tunaona kwamba una utulivu. Akasema ndiyo, mnajua siri ya utulivu wangu? Yani walimuuliza siri ya utulivu wa nafsi yake, akamwambia jambo la kwanza limenifanya mimi nafsi yangu ipate utulivu, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi. Mimi nilikaa nikatazama riziki aliyoniandikia Mwenyezi Mungu kama ni ya kwangu, hakuna mtu ataikuja kuila, nitaila mimi tu, na hakuna mtu ambaye anayeweza kuja kuiziwia kwamba Mungu ameshanipa riziki nikae na babaika, fulani ataziwia riziki yangu sintopata leo. Kila alichokuandikia Mwenyezi Mungu la yaakuluhu ghairuk, wallahi hakuna mwingine atakile, si ni wewe tu. Kisha akasema waalimtu anna amali la yaqumu bihi illa ana faqumtu bihi. Akasema na nilijua kama matendo ya kuweza kuniingiza peponi na ya kunifanya niepukane na moto, si nitategemea wewe ndio uniatendee, inabidi niatende mimi mwenyewe. Babangu anitendee? Mtoto wangu atanitendea? Ni mimi mwenyewe ndio niatende. Nilijua hicho, kwa hiyo nikajiandaa na kutenda mwenyewe. Waalimtu anna Allaha yanzuruni, na nilijua kama Mungu ananiona fil maasiya, wakati wa kuyafanya maasi, basi nikaokopa kufanya maasi pale ambapo hata kama ninahisi kwamba Mungu hanioni, niliokopa.
Waalimtu anna almauta yantadhiruni, na nilijua kama mauti inaningoja tu, siku yoyote ipo inaningoja. Fastadadtu la, nikajiandaa na huyo umauti. Na ndio kwa maana nakwambia tazawad ani dunia, ipe dunia mgongo, ipe dunia nyongo, ipe dunia talaka. Fa innaka la tadri idha janna alayka al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri. Usiku ukikuingilia una uhakika kama utaamka asubuhi? Jamani, una huo uhakika? Anakwambia fakam min sahihin mata min ghairi illatin. Hivi mnadhani ni wangapi walikuwa ni wazima lakini walikufa bila magonjwa? Ametoka tu nasikia jamaa kaukata. Jamaa amekufa, mbona hakuwa anaumwa? Fakam min sahihin mata min ghairi illa. Mnajua ni watu wangapi walikuwa na afya walikufa bila kuumwa? Si mnavijua? Wapo baadhi ya majirani zenu mnamuona alikuwa na afya, tena mtafutaji mzuri, lakini alikufa bila kuumwa. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, na ni watu wangapi tunawajua waliumwa muda mrefu na wakaishi muda mrefu, kiasi ambacho ukisikia kuna jamaa ameukata, kuna jamaa amefariki, asiwi ni mzee fulani, maana ana siku nyingi iko ndani. Ukienda kukutana hivi ni yule jamaa mlikutana naye jana, mzee fulani bado yupo na magonjwa yake hivyo hivyo. Waman asha alfan wa alfaini, Allahu akbar. Pewa umri wa maisha, upewe hata takriban siku 1000 au 2000, fala budda min yaumin yasiru ila alqabr, iko siku tu kutaingia wapi? Kaburi. Anakuambia siku inapokuwa imejongea, siku inapokuwa imekwisha, qurbun laka liqadamika min babi alqabr. Siku inapokuwa imekwisha, unakuwa uko unajongelea mlango wa kaburi. Katika haya mambo mane aliyezungumza akasema, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi. Si maswala ya riziki ndio yanatusumbua. Mtu unababaika, unahangaika. Nataka nikupe siri ya kujipatia riziki. Nafikiri nitakwambia nenda kachimbe migodi hiyo hiyo unayoitafuta, lakini kuna siri ya kuipata, na ukiitumia kama ikikata, niombee laana. Mnanisikia Uislamu? Niombee laana, ule shehe mongo laana kuuma ametudanganya. Anasema mshairi, la tajalanna falaisa arrizqu min ajali arrizqu fi llawhi maktubun maa alajali falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna lakinahu linsan khuliqa min ajali. Allah anasema la tajalanna falaisa arrizqu min ajali, usifanye haraka na pupa ya kutaka kupata penye riziki, unakimbizana nayo, unamdhulumu mtu, unatukana na mtu, unapigana na mtu. La, usifanye hivyo, usifanye haraka. Falaisa rizqu min ajali, riziki haitafuti kwa haraka kama unavyodhania wewe. Arrizqu fi llauhi maktubun maa alajali, kuna ile lauhi lmahfudh ambayo imeandikwa maisha ya kila mtu, ikaandikwa riziki ya kila mtu, ikaandikwa kile utakachokifanya katika ulimwengu huu. Riziki yako ilishaandikwa kule, itakuja kwa wakati wake na sio kwa wakati unaotaka wewe. Na Mungu ndio alipanga wakati wa riziki itakuja lini. Sasa wewe unapotaka kuitafuta riziki, kwa haraka, ndio pale unajikuta unaanguka katika makosa ya kumkosea Allah. Wakati mwingine wewe unadhani kwamba ni ujanja wako, nimemkomesha maskini ya Mungu, nakula riziki ya haramu. Mfano mmoja mdogo tu wa hili shairi letu ambalo tumelitoa. Jamaa mmoja, kama vile msikiti wenu huyu, amekuja mtu labda na ni barabara kubwa hii, ama kuna msikiti pale, acha ni swali.
Na mnajua labda kwa zamani huko zama za Mtume kulikuwepo kuna magari. Gari walizokuwa wanazitegemea ni punda zile, mafarasi, ngamia. Sasa jamaa akawa amekuja na punda wake, ameonekana sasa anataka kuswali, akamwona mtu yuko pembezoni mwa msikiti, akamwambia nichungie punda wangu, naingia kuswali. Jamani, msafiri yule jamaa alipoingia kuswali, ndugu yetu akaanza kuingiwa na fikra za wizi, lakini jamaa hivi ameingia kuswali, siwezi kuchomoka na kaka punda kake nipeleke. Lakini akachungulia akaona ameanza kuswali, ni msafiri, sijui ataswali rakaa mbili mbili, atachanga na ikiwa ni mbili mbili, mzee atamaliza fasta fasta, kisha akiondoka. Na unajua asili ya punda ni mnyama anaendaga pole pole, hata upige fimbo hakimbiagi. Sasa huyu jamaa anaweza akatoka akaulizia mfano jamaa hukumwona mtu amepita na punda amekatiza hapa, atakimbia atamuwahi tu. Akona nitakamatwa. Lakini mtu akishakuwa ni mwizi ni mwizi tu. Akasema acha basi nichukue niibe hii kamba basi nituweke zangu mfukoni niondoke zangu. Jamaa akaiba ile kamba akaweka mfukoni, akaenda sokoni akaiuza dinari 10, Sheikh, dinari 10. Jamaa alipomaliza kuswali akasema wallahi, hal jazau lihsan illa lihsan, hivi malipo ya wema si wema? Ule jamaa kisha nifanyia wema wa kunichungia ule, yani ile punda yangu, siwezi kwenda nikampa soda. So, ndugu zangu wa Kiislamu, alichomoa dinari 10. Saliba ile kamba akaenda kuuzisha dinari 10. Na yeye ule jamaa anachomoa mfuko kama vile bana jamaa kusema jamaa mbona simuoni, Aisha chomoka. Kachomoka na ile kamba kaenda kuuza dinari ngapi? Na wakati huyu jamaa alikuwa amepanga akitoka msikitini ampe dinari ngapi? Ona gisa angepata dinari, angesubiri riski aipate kwa wakati wake, ile dinari 10 angeliipata na akapata na thawabu. Lakini kakubali kwa sababu ya haraka na pupa, amekubali kwenda kula dinari 10 ya haraka haraka ya dhambi. Ndio kwa maana la ta'jalanna falaisa rizqu min ajali, usifanye pupa katika kutafuta riziki. Arrizqu fi lawhi maktubun ma'a al-ajali, riziki katika ubao ule ambao ni lauhi lmahfudh. Allah amekwisha kupangia kwamba fulani atapata hivi na hautopata zaidi ya kile alichokupangia Mungu. Piga ua jinsi ulivyoishi ndio hivyo hivyo, kubaliana na hali halisi. Haujui mbele Mungu alikupangia nini, na ukizidi kufuru, na ukizidi kuweka nguvu, Mungu anakupiga laana tu, utazidi kukosa. Usifanye hivyo. Mtume akatwambia kutuonesha kwamba sisi wote ni matajiri. Mtu ananitizama anasema, shekhe mimi nakataa. Na utajiri gani? Bado ninapiga ngozi zina matochi huku nyuma. Huyo utajiri na utoa wapi? Mwe mnajua utajiri ni mtu ana gari, nyumba nzuri, maskini. Waislamu, utajiri ni mema unayokwenda kubakisha huko. Maana utaendelea kuwa na maisha ya kula kuku kwa mkenge yao ya peponi, lakini haya utapigana, utatafuta, utawaachia watu huku. Labda ulivitafuta kwa shari, ulidhulumu, unakwenda kuwaachia watoto, huenda hata dua hawatakuombea. Akasema Mtume, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi badanihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye miongoni mwenu Allah atamjalia hiyo siku ameamka kutoka kitandani mwake, kutoka katika chicha lake, kutoka katika msonge wake, kutoka ndani ya nyumba yake, muafa, yani aminan, hiyo siku uko na amani. Muafa fi badanihi, siku hiyo ukawa uko na afya, watoto wako ukiwaona masha Allah. Akasema Mtume, wa indahu qutu yaumihi, na akawa na chenye atakula hiyo hiyo siku, cha kesho hajui, hiyo hiyo siku na kesho hajui. Anasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yani huyo mtu atapewa, yani maana anaonekana kama siku hiyo ni tajiri aliyemiliki dunia na viliomo. Allahu akbar! Yani ile tu kwanza umeamka asubuhi uko na afya, Usitizame kwa nini sinenepe kama fulani, sijipaki mafuta uzuri kama fulani, nguo yangu haitoi mwanga. Hiyo siku uko na afya, kwa sababu Waislamu kuna watu wanatamani hiyo afya yako, wao wawe kama wewe ulivyo, lakini wapate hiyo afya yako. Nasema uongo? Mtu ni tajiri, anamiliki kila kitu, analala kwenye rosha, lakini Waislamu wallahi anaishi kwa kula majani kama mbuzi. Nyama hagusi, maharage hagusi, wali hagusi. Ameambiwa baba, ukitaka afya yako iwe nzuri ni ukitoka kwenye tembele utaingia kwenye sombe, ukitoka kwenye sombe ingia kwenye mchicha. Kwa hiyo tena anawambia visiungwe mafuta kachumvi. Wallahi tajiri, lakini we mzee na umaskini wako, ukikutana na nyama unapiga, ukikutana na mchele unapiga, ukikutana na sukari unapiga. Neema iliyoje, neema iliyoje! Wallahi tunawajua watu ni matajiri wallahi, ukimkuta anakula utalia, utatoa machozi. Ni vimboga mboga tu tena vya kuchemshwa, tena anaambiwa vichemshwe visiwivi. Mtu anaishi kama mbuzi, yeye na mbuzi na yeye na sungura wana tofauti na mali zenye uko nazo, lakini mzee wa kazi wewe unapiga vyote. Kwa hiyo afya ni moja katika neema kubwa sana ambayo hauwezi kujua neema yake mpaka siku unapigwa na malaria. Ye ndio ya Allah. Ulikuwa la ilaha illa Allah isemwagi basi wakati la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kwa nini ulishindwa kuisema wakati uko na afya? Maana uko unaona neema ya afya. Wakati unarukaruka mzee, unapiga huku na huku, hauoni neema. Umwa sasa. Hiyo ni neema kubwa sana. Mtu kwenu unapokuwa uko na afya, rizika na afya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, kwa sababu ule mwenye utajiri wa hali ya juu, angalia jinsi anavyohangaika, anakwenda mpaka Maulaya, anamaliza mainchi kwa kwenda na mandege, lakini mzee wa kazi wako baskeli yako tu papa papa, ugali wako wa nyange na sombe zako, mashaallah. Usiku mmoja ukiangukia umeua mzungu, unapiga kanyama, mashaallah. Lakini iko siku Mwenyezi Mungu atakukumbuka, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliyeumbwa kwamba aishi hivyo hivyo. Wewe zile roho zetu mbaya za kukaaga, unakuwa na maisha mpaka unajitia, unakuwa na roho mbaya. Ukimwona mtu ameneemeka unakuwa na roho mbaya, utazidi kufa, utakufa. Maana Mungu ataendelea kuwaneemesha watu na ataendelea kuwapa. Kwa hiyo jipe amani. Mtu akiwa na gari lake nzuri sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu na mimi nipe kama ile. Lakini mtu ukimwona mtu kuna gari nzuri, unachukia, unatamani afanye accident. Wewe vipi, utakufa sana. Kuwa na roho, jipe amani. Ukimwona mtu yuko vizuri, Mungu, yani wewe sema alhamdulillah, kisha mwambie Mungu na mimi nijalie niwe kama ule. Wallahi wallahi, kwa siku atakujalia kuwa kama yule. Lakini ukijifanya roho inakuuma, unataka vimuondokee, badala ya kumuondokea ndo anazidi na wewe unazidi kudidimia. Kwa ndugu yangu, anasema mshairi ya kwamba ukitaka sasa kupata riziki ni takwa Allah, mche Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mungu alikukataza na akakuamrisha. Fanya yale ambayo aliyokukataza kadiri afanya yale aliyokuamrisha kadiri utakavyoweza, na acha yale ambayo aliyokukataza kadiri utakavyoweza. Kwa sababu alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila, ni juu yako wewe kumcha Mwenyezi Mungu ukiwa umeghafilika juu ya hilo. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, ukifanya hivyo wallahi riski zitakuja yani kwa njia ambayo usioijua. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Na mnakumbuka kama Allah amesema ndani ya Qur'ani, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu akamwokopa Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu makhraja, Mungu atamjalia matokeo, na baadaye wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atampa riziki kwa njia asiyojua. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kuwa mcha Mungu ili Mungu akupe riziki. Njia ya pili ndugu yangu, kuswali. Mtu ukiswali Mungu atakupa riziki tena kwa njia ambayo usiyoijua. Kuswali kama vile ushahidi ni kwamba Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa kuniabudu. Kisha Mungu akasema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, mimi kuambia mniabudu sio kwamba nataka mnipe riziki wala mnilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anaitoa riziki tena mwenye nguvu madhubuti. Kisha akasema Mwenyezi Mungu katika mwisho wa surati Taha akasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Allahu akbar. Anasema wa'mur ahlaka bis-sala, waambie watu wako, mke wako, watoto wako waswali.
Ukifanya hivyo, wastabir alaiha, na uwe mwenye subira. La nasaluka rizqa, sisi hatukuombi riziki. Kisha Mungu anasema nahnu narzuquka, ukifanya hivyo sisi tutakupa riziki. Waislamu, kama tunapata mkosi ni wewe kujitia na vilemba hapa msikitini, mke haswali, kofia zako na makazo mafupi hapa msikitini, bitoto vyako haviswali tena, unatoka kabisa mwe unakwenda kuswali haya na wengine wanaambia tuombee huko, khabithi al-amal, we khanithi mkubwa. Wewe unakuja kuswali mke hasali, si unajitia mkosi wa bure. Fukuza. Waislamu, mtu anashindwa kumfukuza mtu juu haswali, anashindwa kumpakua makofi mke juu hasali, anampakua makofi juu alimnyima. Mke anakunyima usiku, unampakua makofi usiku, anaamka sura apate nini, alininyima usiku. Unashindwa kumpiga juu haswali. We vipi? Na ndio maana utaishi na mkosi ndani ya nyumba. Wewe unakuja kuswali mke haswali, unakuja kuswali mtoto haswali, hakuna chenye unafanya, unabakiza mkosi ndani ya nyumba. Mungu anakuambia swali na watoto waswali. Wallahi wallahi, hakuna siku Mungu atawanyima riziki ya kula, haiwezekani. Unaswali, mke anaswali, mtoto anaswali, aje sasa hiyo riziki itakosekana humu ndani? Hai jamani, na ikifikiaga nitafutieni, mwambie jamani, nipe namba za ule shehe mtukane. Mke anasali, mtoto anasali, eti unafanya siku moja haukula au siku mbili, hayo vitu vitakuwaga. Wallahi thumma wallahi. Ewa nasalini, kama hataki kusali mke mtandike makofi ya ajabu. Ukimtandika makofi imeshindikana, ondoka nenda kwenu. Mkosi mkubwa we, kwa sababu kuishi na mwanamke asio swali ni mkosi, na kadhalika kuishi na mwanaume asio swali ni mkosi. Inajuzu mwanamke kumlingania mme wake swali swali, kama hataki. Inajuzu mke kuachika bila kurudisha mahari, tena anaachika kabisa na anaolewa na ungine mme. Lakini huyo wa kuachika juu mme haswali ni nani? Mpaka mme mlevi, mtu anaka njoo hivyo tutalingania pole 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 mpaka kufa. Lakini kitenge ukinyima mama unaachika, ulinyimwa kikwembe. Lakini haujaachika, ulinyimwa, haujaachika, mme haswali. Hiyo ni njia ya pili ukitaka kupata riziki. Njia ya tatu ni kumtegemea Mungu. Anasema Umar ibn al-Khattabi katika hadithi ya Mtume kwamba lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Laiti mngelikuwa mnamtegemea Mungu ukweli wa kumtegemea kabisa, unajua leo nimeamka riziki yangu anaijua Mungu. Oh. Anasema la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, angelikupeni riziki kama anavyoipa ndege, taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Ona ndege inavyotoka maskini, haijui kwapa inakunguta mabawa yake, inatoka hiyo inakwenda inarudi imeshiba ndi. Ndio gisi na sisi tungepewa riziki, lakini sisi tunatafuta riziki kwa nguvu. Anakwambia waman dhanna anna rizqa yati biquwatin ma akala alusfuru shay'an ma'a an-nasri. Allah, fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa waqad razaqa at-tayra walhuta fi al-bahri. Vipi unaogopa ufakiri? Unaogopa ufakiri wakati unajua Mungu ndo ambaye anaitoa riziki. Waqad razaqa at-tayra walhuta fi al-bahri, wakati Mwenyezi Mungu ametoa riziki kwa ndege na samaki baharini. Waman dhanna anna rizqa yati biquwatin, na yule ambaye anaijua kama riziki inakuja kwa nguvu, maskini, ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri. Hawa ndege wadogo wadogo, kandege ka kiasi hivi kanatumika wapi? Hakatumiki, lakini kakitoka kanarudi kameshiba siku zote mpaka siku katakufa au kakawindwa kakachinjwa. Uislamu tusitetereki sana kuhusu masala ya riziki, tumtegemee sana Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Mungu anakuambia katika hadithi al-Qudsi, la tasalni an rizqi ghadin, usikae chini ukana, Mwenyezi Mungu nipe riziki ya kula kesho, Mungu nipe riziki ya kula kesho. Mungu anajikatalia tena, ukimuomba hivyo hakupi. Mungu anataka umuombe riziki ya leo, hata akikupa ile ya kesho. Mfano umemwomba Mungu, ya Rabbi, Mungu nina chakula leo lakini chakula kesho mimi sina, nakuomba unipe cha kesho. Aya, Mungu anakubambikiza 50,000 cha kesho na kesho kutwa na kesho yake na kesho yake. Kile 50,000 umekishika. Je, kama kesho haukuamka ukafa, kile 50 umekigusa? Muombe Mungu riziki ya leo yenyewe. Unajua kama vile Mungu hivi, Mungu alishakulazimisha kesho njoo usali.
Mfano useme hivi, kesho siswali, Uislamu utapata dhambi eh? Nauliza, utapata dhambi? Eh bwana, mimi bwana, kesho siswali kabisa, kesho siswali. Unafikiri Mungu atakuandikia dhambi? Ah ah, atakungoja saa hiyo, kesho hautaswali kweli? Ukikosa kuswali ndio anafanya nini? Anakuandikia dhambi. Sasa kwa hiyo Mungu hajakuomba, maadamu hajakuomba amali ya kesho na hajakuhukumu juu ya amali ya kesho, na wewe usimwombi riziki ya kesho moja moja. Kesho haujafika, unaniombea nini ya kesho? Niombe ya leo. Yaani kaa chini ukimwomba Mungu, nipe riziki ya leo, nipe kuvaa kwa leo, nipe kukoga kwa leo, nipe afya ya leo. Lakini ya kesho using'ang'anie ya kesho, hautajua kama utafanya nini, utafika. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumepata mawaidha, tena mawaidha makubwa makubwa. Tizama viongozi wetu wa nchi ambao wamekwenda wanaondoka wanafatana. Makamu wa rais wa Zanzibar, rais wetu mpendwa, kadhalika kuna wengi tu wamekwenda wanafatana fatana nyanja kubwa kubwa za ndani ya serikali ambazo hawa watu hawa wote unafikiri wameacha vya kutosha. Ulitamani kuwa kama yeye, maskini ya Mungu. Sasa hivyo tamani sasa kuwa kama rais wetu mpendwa, nani atatamani? Semesheni ukweli, tulimpenda, tulilia, tukajigaragaza. Tamani sasa kuwa kama yeye. Hapo pagumu eh. Ameshatangulia kwanza, hiyo hiyo ni yake kwanza, ibaki kwanza huko huko. Kwani lakini alipokuwa anapumua ulitamani kuwa kama yeye. Sasa hivi iko chini ya udongo, tamani na kuona kama yeye. Mnanifuata vizuri? Lakini hautotamani. Sasa kubaliana na hali uliopewa na Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kweli kama alivyotukusanyisha hapa, wallahi atukusanyishe peponi, atukutanishe peponi. Allah, tunakuomba utujalie kuipata pepo ya Firdaus. Allah, tupe ucha Mungu, tukinge na unafiki. Allah, tunakuomba mazingira ya msikiti huu Mwenyezi Mungu leta kesho na kesho kutwa matajiri waje wauone Mwenyezi Mungu wauinue, ni msikiti wa kupendeza. Allah, na kadhalika jalia uwape riziki iliyokuwa njema ya baraka watu wa msikiti huu na watu wa kijiji hichi na imani iliyokuwa bora kwa huruma wako na fadhila zako. Allah, tunakuomba tuponye maradhi tunayojua na tusiyojua. Allah, tuna ndugu zetu ambao wanaumwa kadhalika waponye. Allah, kuna watu wana makazi yao hapa, Mwenyezi Mungu waongozie kazi zao, na kuna wale hawana kazi kabisa, wajalie waweze kupata kazi. Kuna wale ambao hawajaoa, Mungu wape wake waliokuwa wema. Kuna wale ambao hawajaolewa, Mungu wape waume waliokuwa wema. Kuna wale ambao wako katika ndoa, Mungu jalia ndoa zao, lakini zile mitihani, Mwenyezi Mungu ondoa mitihani katika ndoa zao. Mwenyezi Mungu, miongoni mwetu kuna wale ambao mpaka sasa hawajapata kizazi, wajalie kupata kizazi. Kuna wale ambao wana vizazi, wana watoto, lakini watoto wamekuwa ni mtihani, Mungu tuongozie vizazi vyetu kwa huruma wako na fadhila zako. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.